Mnamo karne ya 17 kulikuweko na ngome maarufu katika miji ya Sambaa ikiitwa Vuga. Ni namna gani ngome hii ilikuwa kubwa na je, ilitokeaje? Basi andana nami Fikratul Muhibi katika historia hii ya Wasambaa. Mnamo mwaka 1700 alikuweko bwana mmoja akiitwa Mbega, ambaye huyu yasemekana alitokea huko Kilindi na kuja maeneo ya Usambara kupitia maeneo ya Zia Bumbuli. Kutokana na Wakilindi, yani Wasambaa, Mbega alikuwa ni mtoto wa Mwarabu aliyetoka Pemba na kuhamia Kilindi na mke wake Mngulu. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni kigego, yani aliota, alizaliwa na meno, jambo ambalo lilimfanya jamii yake kumtenga, ingawa kutokana na kuwa baba yake alikuwa Muislamu hakuuawa kama ilivyokuwa itikadi ya jamii hiyo. Lakini mara tu baada ya kufariki kwa wazazi wake, Mbega pamoja na kaka yake walifukuzwa ama waliondoka kutokana na madhila walikuwa kuipata, na kubwa zaidi hawakupatiwa hata urithi. Mbega aliamua kuondoka na kuingia katika maeneo ya Kilindi, ambapo huko alikutana na jamii ya watu wa Kilindi Handeni, Tanga. Mbega aliamua kukaa katika maeneo ya Kilindi ambapo huko alihama pamoja na mbwa wake akimuita Chamfumu. Mbega alikuwa ni hatari na hodari katika kuwinda hasa wanyamapori, jambo ambalo lilimzolea umaarufu katika maeneo ya Kilindi. Bwana mkubwa huyu baadaye akawa ni rafiki sana wa mtoto wa chifu wa Wakilindi, yani nakusudia Kilindi ya huko Bondeni, jambo ambalo lilimfanya yeye kuwa karibu na mfalme. Bwana mkubwa Mbega alipata kuzawadiwa na mfalme nyumba na kupewa makazi katika maeneo hayo. Mmoja katika siku akiwa yeye pamoja na mtoto wa chifu na watu wengine 14 walielekea msituni kama kawaida yao kuwinda pamoja na mambwa, na inasemekana huyu ndiye aliyeleta utaalamu wa kuwinda na mambwa. Katika pitapita na purukushani za wanyama, mtoto wa chifu aliuawa na nguruwe, jambo ambalo lilimpelekea yeye kutokurudi tena kijijini, akiamini kuwa chifu hatomwacha salama. Yeye pamoja na vijana wake ama na wenzake 14 walielekea huko kusikojulikana. Basi wakatembea umbali mrefu hata kufika maeneo ya Zia Bumbuli. Baada ya kufika maeneo ya Zirai Bumbuli, walipokelewa na wazee wa Kisambaa katika miji hiyo ya Bumbuli, na baadaye wakapewa ufalme, yani umwene. Na huko baada ya kupewa uongozi au ni uchifu umwene na kuozeshwa katika mji wa Bumbuli, akawa yeye Mbega ni mtawala kutokana na umaarufu wake na ukubwa wake, lakini kutokana na uhodari wake hasa katika masuala ya kuwinda na masuala ya kupigana. Baada ya mida kupita, walikuja watu kutoka maeneo ya Vuga. Hii ni kutokana na vita ilivyokuwa ikiendelea kati ya Wasambaa wa Vuga na Wapare. Watu hawa wa Vuga walimwendea Mbega na kumtaka aende Vuga na kuwa mfalme huko, yani kuwa mtemi, jambo ambalo litasaidia yeye kupambana na Wapare. Vuga ilikuwa ni maeneo muhimu sana katika historia ya Wasambaa mpaka leo. Ndipo Mbega akaenda kuwa chifu, yani mwene, katika maeneo haya na akaongozana na watu mbalimbali. Alipofika huko tena akaozeshwa, lakini yule mke wake aliyekuwa amehama naye wakati anafika alikuwa tayari ni mjamzito na tayari kujifungua. Ndipo Mbega akachukua ngozi yake aliyekuwa amemuinda simba, yani alimuinda simba na akamchuna ngozi na akaiweka, na yule mkewe akalalia hapo mpaka kujifungua. Alivyojifungua mtoto yule akaitwa Simba, ambaye baadaye huyu mtoto akaitwa Buge. Na hii ndiyo sababu mpaka leo watawala wa Vuga wanatumia jina la Simba, Simba Mwene Buga.
Hii ni kutokana na bwana mkubwa huyu Simba aliyezaliwa katika ngozi aliyochunwa nayo Simba iliyochunwa na baba yake Mbega. Baada ya muda mrefu Mbega kukaa katika utawala, akaanza kushikwa na maradhi mbalimbali, na hii ni baada ya yeye kuutanua utawala wa Wasambaa katika maeneo mbalimbali. Na mzee huyu Mbega akakaa pamoja naye na wazee watatu kwa takriban siku 3. Na hao wazee watano, wengine wakisema ni watatu, wengine wanasema ni watano, walikaa naye mpaka alipofariki. Na wao hawakutoa taarifa cha kifo cha Mbega, wakihofia sababu za kiusalama. Basi wakaamua kumtumia taarifa Simba Mwene, yani Buge, mtoto wa Mbega, kwamba njoo haraka nyumbani, kwani baba yako anaumwa sana. Alipofika akapewa taarifa za kifo, na pale pale akatawazwa kuwa yeye ndiyo mwene, yani yeye ndiyo mtemi wa Wasambaa. Na baba yake akazikwa katika kaburi ambalo aliwekwa ndani ya ngome, ndani ya ng'ombe mweusi, lakini pia ngozi ya paka mweusi. Hapo ndipo Buga akatawazwa kuwa yeye ndiye mfalme na kiongozi wa jamii ya Wasambaa. Mbega hakuwa mtawala wa kwanza, bali yeye ndio wa kwanza kujulikana, kwani miaka 500 iliyopita bado Wasambaa walikuwa na utawala, ingawa ulikuwa haufahamiki. Utawala huu wa Vuga ulijitolea umaarufu sana katika serikali ya mkoloni kwa wakati huo. Hii ni baada ya kuja kwa mkoloni. Mtoto wa Buga aliitwa Kinyashi na Chief Kimweri akasimama baada ya ukoo, na hii ni baada ya mwaka 1850 ndipo akasimama Chief Kimweri kutawala Usambaa. Na Chief Kimweri huyu aliitawala Usambaa, akautawala Usegeju na pia akatawala Wadigo na Wapare na akaitawala Tambarare yote. Chifu Kimweri aliyetokana na Mbega na Buga, huyu ndiye akawa mfalme wa Wasambaa aliyechukua nafasi kubwa na kujulikana ulimwengu mzima. Na pia historia inamtambua sana Chief Kimweri kama chifu wa Wasambaa. Na kwa kuwa Chief Kimweri pamoja na Buga walikuwa na asili ya kutoka Zanzibar, jambo ambalo likamfanya wao kuwa pamoja sana na aliyekuwa sultani wa Zanzibar. Na hii ndio ikawa sababu maliwali kutoka Tanga, maliwali kutoka Pangani wakilipa kodi kwa Chief Kimweri, na kodi hiyo ikipelekwa moja kwa moja Zanzibar, kwa maana Chief Kimweri akawa ndio kiongozi wa Tanga aliyetawala makabila yote Wasambaa, Wasegeju, Wadigo, Wapare na Tambarare nzima pamoja na Maasai. Chief Kimweri akawa yeye ndiye maarufu katika jamii ya Wasambaa hata pale ambapo alikuwa akifukuzwa na wakoloni. Na ifahamike ya kuwa Chief Kimweri ndiye aliyesaini mkataba na Sultani wa Zanzibar ili Wasambaa wasichukuliwe kama watumwa. Katika makala ya kwanza tumekuonyesha ni namna gani Wasambaa wanatokana vipi, lakini pia Wasambaa waliongozwa na nani. Basi usikate kufuatilia katika makala ya pili ambayo tutakueleza makabila yaliyopo ndani ya Wasambaa, lakini tutakueleza mji wa Wasambaa, yani Wilhelmsthal, Lushoto. Je, unafahamu ya kuwa Lushoto ilikuwa ikiitwa Wilhelmsthal? Basi usisahau kufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yako bora kabisa ya matangazo ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Mwenyezi Mungu.